Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.
Sheikh Mwaipopo, this is for you. Mi ndo Diva ulikuwa umeongelea kwenye press conference. Wallahi thumma wallahi, you are desperately looking for fame. Nikwambie mi sikuogopi, siogopi chochote. Ulikuwa pale unasema unajichosha tu, unajifurahisha. If you wanna do, do it. Like wanasema niggas don't talk, niggas do. Do it. I'm not fearless, I'm not weak, I'm a tough cookie. I'm not religious, sio mtu wa udini mimi. Sawa, lakini nasimama kwenye haki. Baada ya kufanya ninachofanya, nimefanya very professional, nimebalance the story, sio sija kurupuka. Eti tuseme hicho kicheti alichokitoa wapi? We kama nani? We inakuhusu nini? Mtanzania mwenzio unamkandamiza. Bella ni Mburundi, sina uhakika kama ana kibali cha kuishi nchini au vipi. When I was really doing that interview, nilikuwa najisikia vibaya sana kuhusu Bella, like ana mtoto, ni mimi nafanya shughuli za watoto yatima sana, lakini kila nilivyokuwa namfanyia ile interview alikuwa anajikanyaga mno. Kwa hiyo waandishi wa habari wote tumemwona Diva. Yaani wewe shehe unataka kiki. Mwenzio mimi maarufu toka mwaka 2008. Mimi sihitaji press conference labda kama nimechaguliwa kuwa balozi. Social media yangu tu press conference all over Africa, all over the world, eh? Kwa waandishi wa habari wote umeona Diva tu. Ni kwamba I think sielewi kwa nini ulitaka mwenzio adhalilike, Sheikh Walid adhalilike. Ndio maana nani hajaolewa, mtoto hajaolewa kwa sababu hiyo ni public sympathy. You are seeking for attention for real. Vinakuhusu nini? Hayo kanivaa mimi vipi baba? Ni kwamba inaonekana wewe uko nyuma ya huyu binti na kuna watu wako nyuma ya huyu binti. Ni kwamba Sheikh Walid ana favor za Mwenyezi Mungu. Tunamsemea Watanzania wote, tunampenda Wakristo na Waislamu. Maana mimi am a Roman Catholic, but I stand with reality. Like I did my job. Kwa hiyo I think kurahisisha mambo, mtoto afanyiwe DNA ili Sheikh awe responsible kama kweli ni mtoto wake. Kama sio mtoto wake, then inabidi dada amlipe Sheikh Walid. Au kamdhalilisha sasa. Lakini hadhalilishwi, mpewa hapo konyeki. Watanzania tumesimama naye. Kwanza ndio tunampenda Sheikh Walid. Hivi hujajisikia vibaya sijui Sheikh Mwaipopo sijui nini whatever your name is. Leo watu walivyojaa msikitini kwa Sheikh Walid. You never felt bad with whatever you're saying. Yule ndo kipenzi cha Watanzania. Mwenyezi Mungu amempa, huwezi kuwa yeye. Huoni aibu nasema wewe unaniongelea shehe mzima. Hebu swali rakaa, sijui rakaa wanaita, mtajifunza. Swali mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe. Maana inaonekana kama fitna fitna tu, unafiki unafiki. Hatutaki unafiki. Mimi am a proud Tanzania, naipenda sana nchi yangu, niambiki tu anasimama with my country. But watu kama Sheikh Mwaipopo ni wa kuogopa sana. Sana sana. Mara ghafla umeenda kuita waandishi wa umeenda kuita waandishi habari, mara ghafla eti unaniambia mimi nifanye press. Mimi press ya nini? Wewe ndio unataka umaarufu. Mimi maarufu na tena na maarufu. Mimi Mwenyezi Mungu ananipenda kanipa kipawa. Siitishi press hapa na post shughuli imeweza. Siiti press, siogopi ya lawyers wako. Unavyotaka ndivyo mimi nataka, wewe na hao wenzio. Mimi nina backup ya Watanzania. One thing, Sheikh Walid tunampenda. There is nothing utafanya. Tena Mtanzania mwenzio, huoni aibu unamkandamiza Mtanzania mwenzio? Ona aibu kwa sababu ya Allah wenyewe wanasema. Ona aibu kwanza. Mimi mwenzio nafanya charity kwenye vituo vya Kiislamu, nafanya charity kwenye vitu vya Kikristo na muamini Mwenyezi Mungu. Wewe una hofu hata Mwenyezi Mungu. Ndio maana umeweza kuita ile press na ukaongea ulivyoongea. Yaani wewe ni ulitaka downfall. Yaani ulikuwa unataka downfall. Hamna anaweza kumwangusha binadamu mwenzie kama Mungu hajataka. Wewe nani kwanza? Kwanza hivi wewe nani? Why did you even call the press conference? Analokuambia mimi ni mwoga nani? Na sura nzuri, naweka mawigi na vaa hivi, but sio mwoga. I have a male spirit, a lion spirit. Yaani mimi ndio ule simba sasa. King of the jungle. Ifike kipindi mwambeni ushe aache unafiki. Na fitna fitna aache. Huwezi kuwa Sheikh Walid, hakuna atakayeweza kuwa Sheikh Walid. Mwenyezi Mungu amempa, alhamdulillah. Accept it and move on. Kabisa waniongelea mimi, wewe hawajakuonya. Hawajakwambia Diva huwa akai kimya. Hawajakwambia Diva huwa akai kimya.
Mi ukiniongelea lazima nikumalize, yani lazima tuende hivyo unavyotaka wewe. Mnaenda.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.